Yale yale yale. Tena kuna siku tutakuita tena mkurugenzi, utuambie faida ya kumove. Maana mtu toka kazaliwa, nyota wewe kwenu wapi? Wewe una bahati umekuja Dar.
Nyumbani. Mm.
Sasa kule kwenu kule kuna watu waliozaliwa uliwaacha mpaka leo wapo huko huko, wakati fursa Tanzania ni nyingi.
Yani kwani.
Wewe ni Mtanzania una kitambulisho kabisa cha nani, cha taifa. Kwani usifunguke macho usitoke ukaja ukawekeza dawa, wekeza. Tuna viwanja, miradi iko wapi mkurugenzi?
Wapo Bagamoyo na Chalinze. Lakini wapo. Kuna wanaotoka Mwanza
Ni wengi mkurugenzi.
wanakuja nauzia viwanja Bagamoyo.
Wengi.
Watu wamefunguka saa hizi.
Wapo wanakuja, wapo wanakuja.
Wako nauliza, wengi wanatosha?
Hawajaja kwa kiasi hicho ambacho tunahitaji uwekezaji uwe mwingi, kwa sababu wewe fikiria na viwanja Bagamoyo
Sasa je? Sasa je, mambo si hayo?
Ndio.
Ehe.
pale Makurunge.
Mhm.
Sasa ni kwa nini Bagamoyo ukanunue kiwanja Bagamoyo?
Mm.
Bagamoyo usiangalie leo, angalia kwa jicho la kesho. Sawa? Na ni kwa nini uangalie kwa jicho la kesho? Ili nikutie wivu ukanunue kiwanja haraka sana.
Wow.
Mm.
Tena sio kimoja, tena ni vingi.
Nimependa hiyo, nimependa hiyo. Nimependa hiyo.
Kule kuna bandari tena kubwa, kuna mbuga ya wanyama ya Saadani, kuna maeneo ya viwanda, unaona ye, ya uwekezaji mkubwa wa viwanda. Kwa hiyo sasa huo ni uwekezaji wa kimkakati, sawa? Kwa hiyo huo uwekezaji ni uwekezaji ambao unaleta watu wengi,
Wengi.
Wengi.
Mm.
sawa? Na ni uwekezaji mkubwa wa kibiashara. Kwa hiyo kule watu watahitaji apartment, watu watahitaji sehemu za biashara ndogo ndogo kama maduka na nini, watu watahitaji mahoteli, unaona ye.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano sasa hivi kule Makurunge kulingana na hii mbuga ya Saadani kuna uhaba wa mahoteli. Ndio sasa hivi ndo wanaanza kujenga. Kuna watu ambao nimeuzia kule sasa hivi ndo wanajenga. Kuna jamaa mmoja anajenga hoteli moja kali sana.
Wow.
Nimemuuzia mimi.
Wow.
Unaona hiyo? Kwa hiyo sasa hivi ndo kidogo alafu kuna uhaba wa nyumba za kupangisha. Kwa sababu watu wanaingia kwa wingi.
Nikutoa. Mm.
Unaona hiyo? Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinahitajika. Kwa hiyo ni kama unavyoona Kariakoo ilivyo pale, kama unaona uko Sinza, vitu ambavyo ni kwa nini?
Mm.
Kwa sababu kuna watu wanatoka sehemu mbalimbali wanakuja kibiashara. Kwa hiyo mtu anavyokuja atahitaji mahali pa kulala, watahitaji maduka, wa frame za maduka, watahitaji mahoteli, wanahitaji sehemu za kula, yani watahitaji vitu vingi. Unaona hiyo?
Ali.
Watahitaji mahali pa kununua mboga, pa kununua nyanya, pa kununua kitunguu, unaona hiyo? Kwa maana yake wewe unavyojiingiza pale, hata kama una hela, kwa sababu ule mzunguko wa zile hela pale ndio ambao nao utakufikia kwa kile unachokifanya. Kwa hiyo tunavyosema ya kwamba labda sasa hivi hali ya uchumi ni nzuri, hali ya uchumi ni mbaya, au hali ya uchumi ikoje? Uwezo ukasema hali ya uchumi ni mbaya wakati umelala ndani. Lazima mzunguko wa hela unavyokuwepo uwe kuna kitu ambacho unakifanya ili na wewe ule mzunguko wa hela ukufikie. Lakini uwezo ukasema mzunguko wa hela ni mbaya wakati hakuna unachokifanya. Unaona hiyo?
Ndio.
Mm.
Hakuna target ulionayo, hakuna maono ulionayo. Kwa hiyo ili uone kwamba mzunguko wa hela ni mzuri au ni mbaya, lazima uwe kuna kitu ambacho unakifanya ili ile pesa inavyozunguka na wewe ikufikie. Unaona hiyo?
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona umenunua kiwanja chako pale, wamekuja watu, kuna watu watahitaji maji ya kunywa, kuna watu watahitaji soda, kuna watu watahitaji nyanya, kuna mtu atahitaji vitunguu, kuna mtu atahitaji kuku,
Mm.
Kuna kingine mkurugenzi, very important kwa hawa wafamasia hawa.
nini, unaona?
Kuna watu watahitaji dawa kwa sababu si wanaumwa.
Hospitali anatakiwa, unaona hiyo?
Kama wewe ni mtaalamu, unaweza ukajenga zahanati yako. Kama wewe ni daktari, ukajenga zahanati yako.
Unaona hiyo?
Yeah.
Kwa maana yake ni eneo ambalo linaleta watu, tena litaleta watu kwa fujo, kwa sababu ni
I say.
Mm.
eneo ambalo lina uwekezaji mkubwa na ni eneo ambalo watu watakaokuja pale ni watu wa kuwekeza, unaona?
Mm.
Kwa ndio maana viwanja, maana yake wakati huo kutakuwa hamna kiwanja tena cha kuuza, unaona, vyote vitakuwa vina watu. Kwa maana yake mwekezaji anayekuja, labda mimi kuja hapa na mpango wa kuweka hoteli kubwa hapa ya kitalii, sina pesa, unaona hiyo?
Ndio. Mm. Mm.
Au nijenge maduka hapa ya kibiashara, sina kiwanja, sina lazima aje kwa wewe ambao una kiwanja lakini una hela ya kuendeleza, unaona?
Amekuta bwana nyota.
Au kama umejenga hata nyumba ya kawaida tu bwana, wewe unaonaje hapa Hapa sasa hii nyumba ni ya kawaida, tuvunje hii, tupandishe rosheni 3 au 4.
Wow.
Wewe ukae kule juu, alafu hizi 3 hapa tufanye za kibiashara. Unaona?
Ndio.
Ndivyo maisha yanavyokwenda.
Nirahisishe tu jambo dogo. Amezungumza kwamba kule Bagamoyo kuna viwanda pia vikubwa, si ndio?
Vikubwa.
Vikubwa sana. Naomba nikupe mfano. Mfano sisi hapa tulipo tuko eneo la viwanda.
Mikocheni hapo.
Mikocheni, si ndio? Angalia maeneo yaliyotuzunguka yana population gani? Yana watu wangapi? Yana uhitajiki wa vitu vingapi?
Umewaza.
It means kwamba tukiipigia picture hii hapa ndani ya miaka 8, 5, 10 ijayo, Bagamoyo inaweza ikawa kama hapa Mwenge, si ndio mkurugenzi?
Tena Mwenge patakuwa padogo. Mwenge patakuwa cha mtoto.
Sawa.
Kulingana kwa sababu ile eneo ni kubwa na uwekezaji ulioelekezwa huko ni mkubwa zaidi. Unaona hiyo?
Hiyo ilikuwa ni
Nataka kusikia nani? Ulikuwa unataka kusema?
nasema nilitaka kumuhamisha atupeleke sehemu nyingine sasa.
Good. Na mimi ndo nilikuwa nawaza hivyo hivyo.
Sasa
Tumesikia Bagamoyo, tuje Chalinze.
Chalinze.
Chalinze pale nako kuna ile bandari kavu. Sawa? Ambapo sasa
Mkurugenzi, unajua kutegesha.
haya malori yanayokuja huku mjini yote yatakuwa yanaishia kule. Alafu kuna maeneo ya viwanda. Alafu nina mradi nilionao ni nyuma tu ya kiwanda cha Tailizi, ndio kiwanda kikubwa. Kuna viwanda viwili tayari vikubwa ambavyo vinafanya kazi. Unaona hiyo? Kwa hiyo unaacha eneo la kiwanda, ndio mradi unafuata hapo. Sasa wewe fikiria kiwanda kinaingiza zaidi ya watu 2000 3000. Unaona hiyo? Maana yake pale patahitajika nyumba za kupanga, itahitaji mahoteli, patahitaji nini, patahitaji nini. Kwa maana yake ukiwa ile fursa, maana yake lazima ukutane na hela. Unaona hiyo? Lazima ukutane na hela. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunaviangalia leo, tusiangalie leo.
Yeah.
Tunavyoishi ndio tuangalie kesho. Unaona?
Sasa mkurugenzi, kama unanitajia maeneo kama hayo, maana mimi akiniambia labda bandari kavu napata picture kubwa sana kwamba population ya hapo ni kubwa sana.
Kubwa.
Ukinitajia kiwanda cha Tiles napata picture kubwa kwamba I say kuna watu zaidi ya 1000. Kiwanda cha Tiles kinaweza kukusanya watu zaidi ya 1000 kwa siku wanaoingia pale na kutoka pale. Bei zake haziwezi zikawa kubwa kidogo ambazo zinazoweza kutupiga sana sisi hapa wananchi tunaojitafuta.
Ya nina ofa niliyokuja nayo leo kwa viwanja, ni miradi mipya hii ambayo nimekuja na ofa Bagamoyo.
Okay.
Wateja ambao wataenda kesho ni kuanzia kiwanja ni kuanzia milioni 1.5 na kuendelea, ambao kwa sababu viko size tofauti tofauti, lakini size ya chini ambayo ni square mita 400 ni milioni 1.5 kwa mtu ambaye ataenda kesho.
Okay.
Maana yake
Sijaelewa, naona milioni 1.5 umeitaja mara mbili.
yani kwa kuna size tofauti tofauti ya viwanja, lakini bei ya kwanza kiwanja cha chini ni milioni 1.5 ambacho ni kiwanja cha square mita 400.
Okay. Okay.
Unaona hiyo? Kwa kadri unavyotaka viwanja vikubwa na bei ndio hivyo itakuwa inaongezeka kwa watu ambao wataenda kesho.
Na bei inaongezeka. Sawa sawa.
Kwa sababu kiwanja cha milioni 1.5 nachokiuza kesho ni kiwanja ambacho nikiamua ni kwa sasa hivi naweza nikauza hata milioni 4.
Mimi nimeshangaa uliposema milioni 1.5.
Unaona? Naweza nikauza hata milioni 4. Sasa ni eneo ambalo sio porini.
Ndio.
Tayari unaona kwamba kuna watu wanajenga mahoteli hapo, kuna watu wanajenga shule. Yaani eneo ambalo tayari uwekezaji umeshaanza na watu wanaishi.
Mimi niwaambie, mimi si nimeenda Bagamoyo. Yaani na watu wanaishi. Yaani kwa kifupi na watu wanaishi.
Kuna umeme hapo, kuna maji hapo hapo, kila kitu kiko hapo.
Maji, everything.
Sasa wale wawekezaji ambao washaanza kuingia kuwekeza kule, utaona kwamba kuna watu wameshaanza wanajenga hoteli hapo, utaona.